Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nizidi kukusalimu kwa jina lake takatifu lenye upendo wa kweli, lenye neema, lenye haki na ufalme wa Mungu ambao umetamalaki ndani yake. Karibu nipo tena na Dorcas Ibrahimu ambapo anakwenda kutujuza nini alichokielewa kwa mara ya kwanza alipoambiwa au aliposikia atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Nini anachokielewa kuhusiana na salamu hiyo? Kwa sababu hapo tuna vitu vitatu: atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, alafu kitu cha tatu ni Mungu chini ya jua. Nini anachokielewa ndani ya vitu hivyo, au ni kipi alieleweshwa kikimaanishwa katika vitu hivyo? Kwa sababu vimekuwa vikiwakanganya watu wengi sana, hasa pale wanaposhuhudiwa habari njema za ufalme wa Mungu, lakini kwa jina la Mfalme Zumaridi, na pale wanapoambiwa atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, basi hupata ukanganyifu wa kiroho na kujiuliza kwa nini huyu anaitwa Mungu chini ya jua na mambo mengi kadha kadha. Dorcas Ibrahim, kwa mara ya kwanza uliposikia au kujuzwa au kuambiwa atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, nini ambacho ulikielewa au ulichokieleweshwa ambacho wengine ambao wanatutazama kwa muda huu hawakijui?
Amina.
Nini ambacho ulikielewa?
Amina ndugu mtangazaji, asante sana.
Tukianza na atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa nini atukuzwe Mfalme Zumaridi?
Amina. Amina, asante sana ndugu mtangazaji, mtumishi wa Mungu. Ni kwamba kitu ambacho mimi nimekielewa kwa habari ya salamu hiyo kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Mfalme Zumaridi, tukiishia kwanza hapo kabla hatujakwenda kwenye mamlaka ya Bwana.
Amina. Amina. Kwanza kabisa kwamba hivi Mungu wa Zumaridi kwanza hapa alitaka tuwekee utofauti wa salamu. Kwa sababu salamu nyingi imekuwa Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kwa watu wakifanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo Mungu ameamua kwanza kututofautishia sisi wana wa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo maana ya kusema kwamba Mungu atukuzwe Mfalme Zumaridi, yani kwamba atukuzwe Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi na si mwili. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaposikia ile salamu tu kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi, anasema kwamba mnamtukuza mwanadamu, mnamtukuza huyo mama, mnamtukuza sijui nini. Si kwamba tunamtukuza mwanadamu, tunakitukuza kile kilichokaa ndani yake ambacho ni uungu. Ndio huo tunaotukuza. Kwa hiyo tunaposema atukuzwe Mfalme Zumaridi, tunamtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Mamlaka ya Bwana, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tuziunganishe zote mbili kwa pamoja.
Amina.
Nini ambacho kilimaanishwa hapa?
Amina. Maana ya kusema kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ni kwamba ile mamlaka ya Mungu sasa ambayo imo ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi inatenda kazi chini ya jua. Ina maana kwamba tunaona watu wanakuja na mateso, wanakuja wakiwa na vifungo mbalimbali katika ulimwengu wa roho, wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na magonjwa, wamepigwa vipande vya mateso, wengine wamekuja wana magonjwa mengi, kansa, figo, moyo, presha, kisukari, HIV, wote wanaponywa na ile mamlaka iliyokaa ndani ya Zumaridi. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema kwamba atukuzwe Mungu chini ya jua, kwa sababu hayo Mungu hayatendi akiwa mbinguni, anayatenda akiwa chini ya jua. Na ndio maana tunasema salamu hiyo, kwa sababu tunayashuhudia tukiwa chini ya jua. Anaponya wagonjwa akiwa chini ya jua, anafungua watu akiwa chini ya jua. Ndio maana ya salamu hiyo kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua.
Ni ya jua. Kwa hiyo kwamba kwa sababu yeye ndiyo mwenye ile mamlaka, kwa hiyo Mungu yeye ndiyo anayemwakilisha hapa chini ya jua.
Amina, amina, amina. Yaani yeye ndo anayemwakilisha Mungu, yani Mfalme Zumaridi anamwakilisha Mungu chini ya jua. Amina. Unaona kwamba Mungu ni roho, Mungu ni roho. Na ndio maana anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kama angekuwa Mungu anaweza kuponya tu, yani akiwa katika roho, basi ingewezekana, lakini pia haiwezekani kwa sababu yeye ni roho. Ina maana kwamba hawezi akakugusa roho hivi ukasikia kwamba umeguswa. Lakini Mungu yule roho sasa anakaa ndani ya mwanadamu ambaye ni yule ambaye amependezwa naye katika nyakati hizo.
Kwa ni sawasawa na wanadamu ambapo tunasema kwamba bosi kaja, lakini kumbe sio mtu amekuja, bali tunasema mshahara, yani aweze kutulipa mshahara au mshahara umekuja. Kwa hiyo kumbe hatumuheshimu yule ambaye mtu ambaye anaitwa bosi, bali tunamheshimu bosi ambaye ni mshahara, kwamba tukimkorofisha huyu mwenye mwili atauambia mshahara usije.
Ni mshahara.
Kwa hiyo mambo yatakuwa yameharibika.
Usije, ndio maana yake mambo yatakuwa yameharibika.
Basi natumaini utakuwa umeelewa vizuri. Nizidi tena kusalimu, atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nini ambacho tunachokimaanisha tunaposema atukuzwe Mfalme Zumaridi? Dorcas Ibrahim amekwisha kutupambanulia kiakinifu kabisa na ametuweka wazi. Labda pengine wewe ambaye bado haujaelewa, yawezekana tu ukawa na matatizo binafsi, wedha ni mchungaji, wedha ni kiongozi wa sehemu fulani, unahofia kwamba kapo lako la sadaka linakwenda kuliwa na mchwa. Kwa hiyo ndio maana umekuwa ukijaribu kuweka ukinzani, lakini ni mambo madogo sana ambayo kwa lugha za vijana wanasema hayahitaji hata tuition. Yani ni kitu yani kinajieleza waziwazi kabisa, ukielezwa unaweza kukielewa vizuri. Kwa hiyo atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Hiyo ndio salamu yetu, tunamtukuza Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ulikuwa nami Yohana Gervas kutoka hapa Ikulu ya Agano la Saba, Bugugu, Mkolani, Nyamagana, Mwanza, Tanzania, ambako ufalme wa Mungu umeketi ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Nikutakia utazamaji mwema wa ZumaridiNews TV. Bye bye.
Mungu wewe.